Wakazi na viongozi wa Marsabit wametoa wito kwa serikali na washirika wa maendeleo kuingilia kati kusaidia jamii za eneo hilo zinazokumbwa na njaa. Sehemu za kaunti hiyo kubwa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita hazijapokea mvua ya kutosha, hali ambayo imesababisha kuangamia kwa mifugo wao. Mwanahabari wetu Adan Ibrahim alitembelea kaunti ya Marsabit na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hebu tafakari haya. Mvua kubwa inayosababisha mafuriko na uharibifu ndiyo hali inayoshuhudiwa katika sehemu nyingi nchini. Lakini ni taswira tofauti kabisa unakumbana nayo unapotembelea lokesheni ndogo ya Nairobi, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Eneo hili limekuwa likikumbwa na ukame kwa miaka 5 iliyopita. Na kwa kipindi hicho wakazi wengi wao wafugaji wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada kutoka kwa serikali.
Because of the severe drought, they've lost almost everything. And today they are dependent on government institutions, private institutions, and non-governmental institutions also.
Unajua si flat, mali yao imeisha na jalali bado imemaliza wanyama na watu nakaa sasa na njaa, hakuna mali kwa sababu mali imeisha.
Na katika siku hii seneta wa kaunti hiyo Mohamed Chute na mhisani walikuwa katika eneo hilo kwa shughuli ya kutoa chakula cha msaada kwa wakazi wanaokabiliwa na njaa. Na huku tegemeo lao maishani, yaani mifugo, wakiwa wameangamia kutokana na makali ya ukame, wengi wao ni kana kwamba wamekata tamaa maishani.
In fact, let me today take this opportunity to thank our donors. If you see our donors coming here to distribute food themselves, that is what you know that they are serious on what they are doing.
Today we'll be distributing 900 packs valued at more than 1.6 million shillings to our people here who are facing drought, and some of the places we understand that it is also flooded.
Kuna watu wanakaa hata siku 2 bila kupata chakula, hata siku 3, hata kuna watu wawili wamekufa na njaa, lakini tunamshukuru seneta ametuletea chakula na wananchi wamefurahia.
Wanaoathirika zaidi na hali ngumu ya maisha ni watoto, wakongwe na wanawake wajawazito.
Na hii chakula ambayo imetoka kwa seneta wetu wa Marsabit County, tunashukuru na wafadhili wake ambayo alikuja nao, tunawashukuru sana.
Hata naomba serikali pia wajaribu kukumbuka hawa watu kwa sababu wamesahaulika.
Na huku sehemu nyingine nchini zikikumbwa na mafuriko na dhoruba, eneo la Laisamis kaunti ya Marsabit linakodolea macho ukame usiojulikana utaisha lini.